Antipatrius Anthony, daktari wa mifugo, Bodi ya Nyama Kanda ya Ziwa. Bodi ya Nyama ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo lengo lake ni kusimamia, kuratibu na kuendeleza wadau katika mnyororo wa thamani wa tasnia ya mifugo. Bodi ya Nyama katika kuhakikisha inaunga juhudi za serikali ilihakikisha inaanzisha ofisi za Bodi ya Nyama Kanda ya Ziwa ili kusudi tuweze kufanya kazi kwa karibu na wadau wetu. Na toka mwaka 2021 tumefika hapa, tumeweza kufikia wadau takriban ya 500 ambao kwenye mnyororo wa thamani, ikiwa ni pamoja na kuwapa mafunzo, uendeshaji wa nyama, ufugaji bora, unenepeshaji wa mifugo hai, ili kuhakikisha kwamba wadau wetu sasa wanabadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo tuko kwenye maonesho ya Nane Nane hapa kwenye viwanja vya Nyamhongolo katika banda la Wizara ya Mifugo, lakini mwaka huu tunataka tusisitize zaidi kwa walaji ambao ni nyinyi na wadau wengine pia, kwamba walaji wanalo jukumu kubwa sana ambao wanaweza wakawa chachu ya mabadiliko katika uendeshaji wa biashara hii ya nyama. Kwa mfano, mlaji akienda kwenye bucha akakuta ile bucha ina nondo zile nyeusi za kujengea, asinunue nyama, kwa sababu tulishawaambia nondo zinazotakiwa kuning'iniza nyama ni zile nyeupe ambazo hazipati kutu za aluminium. Mlaji akienda kwenye bucha akakutana na gogo la mti, asinunue nyama. Asiponunua nyama, bila shaka mwenye bucha ataenda kutafuta nondo, aidha atanunua mashine au atanunua nondo la gogo la plastiki ambalo litamsaidia kufanyaje, kufanya biashara vizuri. Lakini mlaji akienda kwenye bucha akakuta hakuna maji ya kunawa, manake huyu muuzaji ameenda chooni, amezunguka kote kule, hana mahali pa kunawa, kwa hiyo anachafua ile nyama, kwa hiyo naye anapeleka vimelea nyumbani. Asinunue bucha, lakini ana wajibu wa kumuuliza kama cheti chake amepima afya, ili kuhakikisha tunakinga yale magonjwa yanayotoka kwa binadamu kwenda kwa mifugo na mifugo kwenda kwa binadamu, na tunawalinda walaji kwa ujumla. Tunasisitiza matumizi ya mizani ya dijitali. Ule mzani unakuwa na pande mbili, mlaji kule anakuwa anaona na wewe unayepima unakuwa unaona, lakini unamwezesha hata mtu wa chini kuweza kupata nini? Kupata nyama, kwa sababu hata shilingi 2000 anaweza akapimiwa nyama.
Kwa jina naitwa Sada Hamadi, natokea Geita DC. Ndio, nimependa uboreshaji wa upande wa nyama, kama vile upande wa mzani tusichakachuliwe, pamoja na zile nondo, pamoja na lile gogo lisilokuwa na vimelea. Nimependa sana, inakuwa ni vizuri. Wanunuzi kama sie ama watumiaji wa nyama, inabidi tuelimike ili tupate vitu vilivyoko bora, kama vile uchakachuaji wa nyama kwenye mzani pamoja na usimamizi bora wa vifaa.